Serikali ya Kinshasa inayoombwa kusimamisha kwa mara moja mashambulizi dhidi ya Wanyamulenge, asema Moise Nyarugabo alipozungumza na wanahabari mjini Goma.
Kiswahili nilipenda nizungumze kidogo kuhusu mambo yanayofanyika kwa jimbo la Kivu ya Kusini. Kuna miaka 7 kulianzishwa vita na wazalendo, walikuwa wanaitwa Wamajimaji, wamewabatiza kwa jina jipya eti ni wazalendo wa kabila zinakuwa jirani ya kabila Wanyamulenge, Wabembe, Wafulero na Wanyindu. Na nia yao ilikusema wafukuze Wanyamulenge eti hawako Wakongomani na watasimamisha vita siku hakuna Mnyamulenge atakuwa angali Kongo. Wamepigana na serikali ya Kongo ilikuwa ikiangalia, haikuweza kusaidia na kuleta usalama kwa wale watu walikuwa wanauawa. Nyuma ya hapo, serikali ya Kongo yeye mwenyewe akaingia kwenye vita pamoja na FDLR wa Interahamwe wenye kuwa huku kwa mashamba ya South Kivu, wakaingia wao wenyewe kwa vita wakisema wanatafuta kupiganisha Twirwaneho. Twirwaneho ni watu walijiweka pamoja kusudi waweze kupigania wazazi wao na udongo wao na mali yao, kusudi waweze kumalizika. Na wakasema hivi serikali imetuacha tujipiganie. Serikali ikasema inatafuta kuwapiganisha na ikajiunga pamoja na yale makundi ya wazalendo kusudi wapiganishe wale Wanyamulenge. Na kwa hiyo vita watu wengi wamekufa, maelfu, na tuna majina yao wote, na vijiji kuzidia 400 vimeunguzwa na vimemalizika, na ng'ombe kiasi ya 500,000 zimebebwa na zimeuzishiwa kwa masoko yanayodhibitiwa na serikali. Nyuma ya hapo serikali ya Burundi ikaingia ndani. Walikuja kwanza wakisema wao ni EAC, East Africa Community. Na nyuma ya hapo walipofika wakajiunga pamoja na wale magaidi na wale wazalendo wale wa Majimaji. Na wote walikuja wakisema wanakuja kutafuta waadui wao wanaitwa Red Tabara. Ingalao wale wa Red Tabara walikuwa ni wa allié, walikuwa wanashiriki pamoja na Wamajimaji, na pamoja ni wao waliua wale Wanyamulenge na kuwabeba ng'ombe zao na kubomoa ile vijiji. Sasa serikali ilipofika nayo ikajiunga na wale wale. Sasa kama wanakuja kutafuta wale wa Red Tabara, sababu gani wanajiunga na wale wa allies wa Red Tabara, wale wa Majimaji? Wakajiunga pamoja na wakaanza kuwa Wanyamulenge na kubomoa vijiji vyao. Sasa kwa leo kuna kipindi kingine kinaanza. Tumeona tangu hii miezi 2 serikali ya Burundi imekwisha tuma kwa milima mifupi na mirefu askari kiasi ya 10,000, battalion kati ya 12 na 15 kwa nchi ya watu wengine, kwa nchi ya kigeni. 10,000 za askari wa Burundi wanapatikana hapo kwa milima mirefu, na nimetaja hapa vijiji kwenye wanapatikana Bijombo, Muramvya, Kahuna, Kagogo, Kiziba, Katanga, Mitamba na fasi zingine, na hata Gasha, Gitembe, Gitoga kwa sheferi ya Wafulero, na ile vijiji vingine ni kwa sheferi ya Wavira. Na hapo hatujui kama ile 10,000 wangali wanatafuta wale wa Red Tabara, sababu sisi hatuna habari zao kama wako wapi. Wakati wa Red Tabara waliachana na wale wa Majimaji, walitoka kwa eneo kwenye walikuwa wakakimbilia kwa mapori. Sasa hawaendi kuwawinda kule kwa ile mapori ya Mwenga kwenye walienda. Sasa leo wanaenda kupiga Wanyamulenge kwao. Ndio maana jambo la pili, tumeona serikali ya Kinshasa wanatoa majeshi mengi hapa kwa mapigano, kwa mstari wa mapigano toka Katogota mpaka Fizi. Wale wajeshi wamewatoa, wameondoa, wanawapeleka wote wapande milimani. Hata na Vikundi vya wamajimaji nao pia wameambia wote wapande, wamoja wapande hii milima ya Uvira, wengine wapande Swima watokee Bijabo, wengine wapande Lweba na Baraka waende kwa Point Zero, na wengine wapitie Baraka waende huko kwa Rugezi, wote kuvizia kwenda kupiga Minembwe, kupiga Wanyamulenge wenye kuwa kwao. Ndio maana nimesema, nimeamua leo niweze kuambia hii government ya Congo au ya Kinshasa kama wasimamishe ile mpango ya kumaliza Wanyamulenge. Ile mpango tulijua na tuliweza kusema tangu zamani wasimamishe. Leo tunasema tena mara ya mwisho wasimamishe ile mpango, sababu miaka 7 iliyopita walipima na walitumikisha nguvu zao zote kusema wamalize na wafukuze. Haikuwezekana. Haiko leo ndio wataweza. Wataua watu, wataumiza, lakini kuwafukuza na kuwamaliza siamini kama wataweza, sababu tumeamua kujipigania, tumeamua kuishi, tumeamua kukataa kufa, kuuliwa na kumalizika. Na nimependa niambie pia serikali ya Burundi kama si vizuri waweze kutia damu ya Wanyamulenge kwa historia yao, kwa historia ya raia wa Burundi na nchi yao, damu ya watu wenye hakuwa na wasio na hatia, wa innocent, watu hawana neno hata moja na Burundi. Watu waliishi vizuri na nchi jirani ya Burundi, hata watu wenye waliweza kukimbilia Burundi wakati walipata shida zozote, ingalau wamoja walipofika Burundi waliuawa ile wakati ya Gatumba, lakini kuna wengine Burundi iliwachunga vizuri. Sasa leo sababu gani wanaingia kwa ile kitendo ya serikali ya Tshisekedi kwenda kuwa wenye nchi kwa udongo wao? Wasimamishe, si vizuri, sababu ile damu itaendelea kuomboleza na sauti ya juu sana, na itaomba vengeance. Si vizuri. Sioni shida hata moja wa serikali ya Burundi, hata taifa la Burundi, peuple ya Burundi wanakuwa nayo na Wanyamulenge. Na nimeweza kufanya mwito tena kwa communauté internationale. Walifunga macho tangu miaka 7, tangu mwezi wa 4 na wa 5 2017 mpaka leo. Leo nawaambia wafungue macho na wafungue masikio, wasikie hii kelele, hii kulalamika, na wafanye kazi yao, wasimamishe ile mpango. Kama hawaifanye, ile damu ya Wanyamulenge inayomwangika na ingine itakayomwangika itakuwa kwa dhamiri zao. Ndiyo hiyo summary ya ujumbe nilikuwa nayo leo.
Tunasema kwamba kuna drones zinatoka Kisangani.
Nimesema asante sana. Kuna serikali ya Kinshasa na serikali ya Burundi wameweka drones kwa Bujumbura, kwa mji wa Bujumbura na kwa mji wa Kisangani. Hizo drones haziendi kupiga kwenye kuna kuwa mstari wa mapigano. Hamkusikia kama Sukhoi au drone zilienda kupiga Kamanyola au Katogota. Hamkusikia kama zile drone zilienda Lubero. Hamujasikia habari ya drone zenye zilienda Walikale. Kwa hii miezi 2 hamkusikia. Hamkusikia habari ya drone zenye zinapiga huko Nzibira, huko Walungu. Sasa ni nini inatuma drone zote kila usiku na kila mchana zinaenda Minembwe? Zinatafuta nini Minembwe? Zinatafuta nani Minembwe? Kama sikumaliza kufanya genocide kwa Wanyamulenge, kuna nini zile serikali mbili zinatafuta? Leo inajulikana kama drone ziko Burundi, wamezitia karibu sana na nouveau palais ya rais, palais de la nation, palais ya president wao. Ni pale wamejenga ile centre d'opération ya drone, na kuna Wabeljiji wenye wanawasaidia, kuna watu wengine kutoka nationalite zingine kama wamoja wanasema Waserbe, wengine wanasema ni Warusi, hata na wengine wanasema watu wa Turk, na kuna wengine kati ya wale wa mercenaires wenye wanafanya ile kazi ya kusaidia drone kila siku. Kwa hii juma iliyopita drone zilienda Tarehe 27 na usiku kucha tarehe 28 wameenda wakapiga Rugezi wakaua watu wananchi. Tarehe 29 walienda tena wakapiga kwa vijiji vitatu Mikenge na Rugezi tena na Nyamurombwe, na tarehe 30 walishinda tena Minembwe hata usiku. Hata hii usiku walikuwa Minembwe. Jana tarehe 31 drone mbili zilishinda Rurambo, na jioni zikaenda usiku zikapiga kwa kijiji wanaita Karunga. Mara hiyo zikapiga kambi ya FARDC. Habari zinasema kama ameua askari wa FARDC 36, wengine wanasema 48, na mnakuwa ndani meja mwenye alikuwa anaongoza battalion naye alikufa. Walikuwa wanadhani waenda kupiga wale Wanyamulenge au wale wa vijana wa Twirwaneho, wakapiga FARDC. Nadhani jana walisikia uchungu kidogo, gisi vinakuwa kama drone inaua watu. Wataelewa namna gani wanasikia wakati drone zinaua watu. Lakini hayo yote ni maneno ya upumbavu. Tunawaambia wasimamishe hiyo, sababu kuna mazungumzo yameanza na cessez-le-feu walitia sahihi kwenye mkataba. Sasa hii vita wanaianzisha tena sababu gani? Tunawaomba wasimamishe. Asante.